Niseme ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutupa nafasi hii wote tulioweza kufika hapa kwa siku hii ya leo, na pia ni nafasi nyingine kwangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuifikia siku hii ya leo. Pia ni nafasi nyingine tena kwangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kusimama hivi tena kuongea na nyinyi nikiwa nimesimama vizuri bila kutumia gongo na nikiwa mrembo mwenye uonekano wa wastara bila kusifiwa, najisifia mwenyewe kwanza hivi, kwa sababu naamini taswira ya wastara ilikuwa imeshaanza kupotea. Kwa hiyo pongezi zenu kwanza nyinyi waandishi, pongezi kwa Watanzania, pongezi kwa Mheshimiwa Rais pamoja na wale wote ambao waliofanya Wastara leo nimesimama hapa. Ni upendo wao na nguvu ya Mungu ndio ilionisimamisha mimi leo hapa. Kushukuru kwa hilo na nashukuru sana.
Thank you.
Niseme kitu kimoja, hakuna kitu kizuri duniani kama kujiamini. Iwe unaishi katika maisha ya shida, ya raha, lakini hayo yote pengine ni mitihani ambayo Mungu amekupangia. Kuna sababu ya kukufanya wewe upitie katika hizo njia. Kipo kitu ambacho amekipanga. Unaweza ukaishi maisha yenye amani au mazuri zaidi kutokana na mapungufu yako. Nafikiri wanahabari wengi wanajua tukio ambalo lilitokea mwaka jana. Nilisafiri kwenda nchini Sweden kwa ajili ya kufanya filamu kama alivyoeleza Kimlola. Nilienda kufanya filamu, lakini ndani ya filamu kulikuwa kuna mwaliko ambao unahusiana na swala zima la kijamii. Nilitakiwa nifike katika mkutano kwa ajili ya kuwapa moyo wakina mama ambao walikata tamaa, wakina mama ambao wanafikiri hakuna maisha, hakuna kesho. Na kuna wengine ambao wanafikiria baada ya kufiwa na waume hakuna kuolewa tena, hakuna ndoa. Na kuna wengine wanafikiria kwamba baada ya vita hakuna amani tena ndani ya nafsi zao. Na kuna wengine wanafikiria baada ya kufiwa na watoto hakuna kuzaa tena. Na kuna wengine wanafikiria baada ya kupoteza mali hakutakuja kuwa na mali tena, hawatakuja kuwa matajiri tena. Kwa hiyo hichi kitu kiko kwa watu wengi sana ambao mimi wamenizidi umri. Kwa hiyo ilitakiwa kuwe na mtu mwenye ujasiri sana kuweza kuzungumza na watu kama hawa. Kwa hiyo nashukuru Mungu niliweza kuitumia hii nafasi vizuri. Niliweza kuzungumza na watu hawa nchini Sweden mwaka jana, ulikuwa mwezi wa 3 tarehe 18, nakumbuka ilikuwa ni saa 5 asubuhi. Nilikuwa nazungumza kwa lugha yangu ya Kiswahili, lakini bahati nzuri kulikuwa na watu wa aina mbili waliokuwa wanaweza kutafsiri na niliweza kueleweka vizuri sana. Na kitu kikubwa ambacho nilikuwa naeleza sijawahi kukieleza hapa Tanzania. Niliweza kueleza ukweli ambao ulinifanya mimi niwe Wastara, kwamba niliwahi kuolewa ndoa ya utotoni ya miaka 13. Sasa hivi nina mtoto ambaye analingana na mimi, ambaye mtamuona mmoja wapo hapa leo atatoa surprise. Kwangu mimi pia imekuwa surprise kwa kile ambacho atakifanya leo.
Yaani
Kaa chini, unaweza kuomba ukae.
Yeah, naweza kukaa?
Ningekupa nafasi hebu kaa, maana yake kutokana na situation aliyokuwepo unaweza ukakaa ili uweze kuwa comfortable.
Okay. Lakini niko sawa.
Okay, basi unaweza ukaendelea.
Niko sawa. Sina tatizo.
Yeah.
Okay. Yeah, kwa hiyo kutokana na mapitio ambayo niliyopitia mimi, nimeweza kutoa darasa kubwa tu ambalo limenifanya nipate nafasi ya kuwa balozi. Lakini nimeona si vizuri nafasi hii nikaenda kuitendea haki, nikaenda kuzungumza zaidi ya yale niliyozungumza mwaka jana, mwaka huu, siku hii ambayo naondoka leo usiku nikaenda kuzungumza kwa kesho, ikiwa Tanzania yangu haijui kitu. Na isitoshe juzi tu nimetoka kuugua, hakuna mtu anayejua Wastara ni balozi wa Afrika. Ni kitu ambacho binafsi kinanisikitisha sana. Tumekuwa tukizungumza vitu vingi, tukishirikiana vitu vingi, lakini vitu vya kijamii havisikiki. Naenda kusimama mbele za watu na wakiwemo Watanzania wenzangu, naongea vitu vya maana sana, lakini hakuna mtu anayejua hivyo vitu. Ni watu wachache sana wanavijua.
Nimeona haitapendeza kufanya kitu kama hicho bila kwanza kutambulisha watu wa media ambao wamekuwa mkiwa mstari wa mbele sana katika maisha yangu yote toka nimekuwa mwigizaji na maisha mengine yote ambayo nimepitia. Ndio maana ilipotokea fursa hii kwa mara nyingine tena, na imetokea fursa nikiwa katika mazingira magumu sana, wakati niko kitandani nilifuatwa tena kama balozi na kuombwa niende Sweden kama nitakuwa sawa mwaka huu, tarehe ile ile ambayo ilitokea mkutano wa mwaka jana, lakini kwa bahati mbaya nikasema sitaweza kwa sababu niko katika hali mbaya. Lakini wahusika wakuu au niseme mabosi zangu hawakukata tamaa, walisema tutakusubiri, tutakuwa na wewe bega kwa bega mpaka upone. Na nashukuru Mungu hii fursa imetokea tena, nimekuwa mzima, nimerudi, na leo hii nimekubali tena mwaliko wa kwenda Sweden. Lakini Watanzania wengi wanajua Wastara bado siko vizuri. Yatatokea mengi kama ilivyotokea wakati niko hospitali. Sikutaka hayo maswali. Ndio maana nimewaomba watu wa habari mje mnisaidie kusema na Watanzania, kusema na wale ambao sio Watanzania lakini wanaelewa Kiswahili kwamba Wastara ninasafiri na kwenda Sweden kufanya nini, na kwenda kuitangaza nchi yangu kama balozi wa Afrika. Lakini msaada wangu ni nyinyi wanahabari, na ninapofanya kitu kizuri ni vizuri pia nikapewa pongezi, na ni vizuri pia nikazungumziwa kwa yale mazuri ambayo ninayafanya kwa kupitia sanaa yangu na kuitangaza nchi yangu ya Tanzania. Ndio maana nikawaita hapa tushirikiane, na pia sikuona kama hilo lina umuhimu sana kuwaita nyinyi peke yenu bila kuwahusisha taasisi ambazo zinahusika na masuala mazima ya filamu, ofisi ya waziri wa habari na michezo ambayo ndio waziri wangu. Kama mlivyoona hapa wahusika walioko mbele yangu, kuna kiongozi ambaye ametoka ofisi ya bodi ya filamu na kuna kiongozi ambaye ametoka TAFU. Hawa ni viongozi wangu mimi. Kwa hiyo hapa naamini ninafanya kitu nikiwa katika mikono salama na nina baraka zote, na safari yangu itakuwa ni safari yenye baraka, na naamini nitarudi nikiwa na ushindi mkubwa sana, na naamini lengo ambalo ninaenda kulifanya litatimia kwa asilimia kubwa. Lengo kubwa ni kuenda kushawishi ili tuweze kufungua ofisi ya kusaidia wale wenye matatizo katika nchi yetu ya Tanzania. Nchi yetu haina vita, lakini wapo wenye matatizo. Naamini hata nyinyi wanahabari mliokaa hapa mbele yangu, kama sio ndugu yako basi jirani yako, kama sio jirani yako, shangazi yako, bibi yako, babu yako, mdogo wako, lazima kuna mmoja ana shida anahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo Wastara, kuna siku leo mtashangaa, jamani, Wastara juzi tu alikuwa anachukua 200 zetu, 500 zetu, hivi kweli huyu Wastara anatuambia ukweli, anatutania? Ana uwezo wa kutusaidia, lakini hamna kitu kizuri kama kujiamini, kama nilivyosema mara ya kwanza. Walionichagua ni balozi walikuwa wanajua Wastara ninajiamini, ninajua ninachokifanya, ndio maana nikachaguliwa kuwa balozi. Kwa hiyo na hata hapa ninasema najua ninachokifanya, ndio maana ninajiamini na nimesimama mbele yenu nasema kwamba ninakwenda Sweden kwa kuomba nafasi ya kuja kufungua ofisi ile ninayoifuata Sweden au taasisi ninayoifuata Sweden leo ije hapa katika hii Tanzania yetu, tuweze na sisi kusaidia wale ambao wenye matatizo. Lakini kupitia mimi balozi nipige makelele ili tuweze kusaidia, kwa sababu kwa macho yangu, kwa kamera zangu na kwa crew yangu katika Tanzania yangu nimezunguka baadhi ya mikoa na vijiji, nimeweza kushuhudia watoto wadogo wengi wakifanya biashara siku za shule hawaendi shule. Nimeshuhudia wamama ambao wajawazito wakifanya biashara katika mazingira magumu sana. Hichi kitu kimeniuma, lakini kwa sababu ni mtu ambaye sina uwezo, sikuwa na cha kufanya zaidi ya kuwauliza wanaishije ishije, inakuwaje, kwa nini watoto hawaendi shule, lakini mwisho wa siku siwezi kuwasaidia. Imetokea fursa, nani anaweza kunisaidia katika hii fursa? Hakuna kunisaidia. Lakini kwa sababu mimi ni mwigizaji na nafasi yangu inasikika sana, nina sauti kubwa, lakini sauti hii haiwezi kufika mbali kama hawapo watu wa media, yani kama bila nyinyi. Kwa hiyo ninaomba sana support yenu sana.
Uwepo wenu na kunisikiliza kile ambacho ninachoongea na kunisaidia kile ambacho ninachowaomba, mtakuwa mmefanya kitu kikubwa sana. Ninaenda kuiwakilisha nchi yangu nchini Sweden, na vile vile mwenye swali lake, mwenye lolote ambalo anahisi anataka kulijua zaidi kupitia mimi, basi anaweza kuniuliza ili ukaweza kufahamu zaidi kama haujafahamu katika maelezo yote ambayo nimeyatoa hapa. Niseme asanteni kwa uchache, nafikiri mtakuwa.